Wakorintho wa pili 9:6. Kitabu cha Wakorintho wa pili 9:6 inasema nini? Mmefungua hapo? Haya, tusome.
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Apandaye haba atavuna, apandaye kwa ukarimu. Bwana asifiwe sana. Hilo neno la Mungu, sio pastor amesema tafadhali. Na mwenye ametubariki na hii ameweka hiyo Wakorintho. 2 Corinthians chapter 2 verse 9 and 6. Let's pray. Loving Father, in the name of Jesus, we thank you for these offering baskets. We receive them in your house, that they will be used for your glory. And we pray for blessings to whoever was touched to give to the church. Bless her life, O God, in the name of Jesus. And Lord, continue to increase even in her life more and more. Father, as we abide in your word, as we give, every time we give, O dear Lord, you are a covenant-keeping God. May you stand by your word, O dear Father, and may you bless your people. We pray that you will change the lives of your people. You will change their living standards in the name of Jesus. You will lift their lives, O God, and every spirit of poverty will be broken upon their lives in the name of Jesus. You are the Lord of increase, and we pray and prophesy increase upon the lives of your people, upon their businesses, upon their places of work. Every project they hold to do, it shall increase in the name of Jesus. We bind the spirit of barrenness. Barrenness is not our portion. We refuse it in the name of Jesus. We speak fruitfulness in the name of Jesus Christ. Father, we thank you. Father, we bless you. In Jesus' name we pray and believe. Amen.
So much. Nataka kuchukua fursa hii pia kushukuru uongozi wa kanisa kwa kuweza kutupa fursa ya kuweza kuhudumu katika madhabahu. Sio jambo la kuchukulia kwa mzaha. Nashukuru kusema ya kwamba Mungu aendelee kuwabariki. Pia nachukua fursa hii kumkaribisha mzee Ferdinand achukulie kutoka pale atuombea sadaka, alafu aendelee kutoka pale. Karibu. Acha tushangilie Mungu wakati mzee anakuja.
Amen. Wacha tuombee sadaka. Tuombee sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa nafasi ya kutupea ili ya kwamba tuweze kukutolea katika nyumba yako. Asante kila mkono na mfuko ambao Bwana umebarikiwa kutoa siku ya leo. Tunamshukuru Mfalme kwa sababu hii ni tunuku kubwa kutoka kwako, maana wewe ndio mwanzilishi wa kutoa, na sadaka ile ulitoa Bwana linatupea wokovu siku ya leo. Bwana, tumetoa sehemu ya kila ambacho Bwana ulitupatia, na nataka kuomba ya kwamba Mfalme wa Wafalme, vile umeahidi katika neno lako, wacha Bwana na ukatimize katika maisha yetu, ya kwamba Mfalme hatutakosa, hatutapungukiwa na chochote kile ambacho kinaandamana na kutoa Mfalme kitatufuata manyumbani, kazini petu, na mahala petu pa biashara, na hata katika mashamba zetu na katika shughuli zetu ambazo Bwana zinatuwezesha kupata hela na fedha na dhahabu na vyote ambavyo Bwana tunaleta katika nyumba yako. Asante kwa familia zetu na watu wote ambao Bwana wanatuangalia sisi na wale wote ambao Bwana sisi ni msaada kwao, ya kwamba Bwana wa majeshi, kupitia kwa utoaji huu Mfalme utaguza mioyo na nafsi za watu, ya kwamba Bwana watabadilika kwako, maana sadaka ile ulitoa ilibadilisha maisha ya dunia na wanadamu. Asante kwa utendaji wako, kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Kabla sijaongea, nakaribisha mzee wa Bwana.
Bwana asifiwe. Mko wazima? Hata mimi nashukuru nyinyi pia mko wazima. Na tunashukuru kwa kuja kanisani. Nasema Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu nimeona watu wanapenda sauti ya chini, hawataki kusifu Mungu, ndio sababu hata mimi pia nikaamua nitakuwa sauti ya chini. Bwana asifiwe. Amen. Angalau hiyo pia nijue kumbe mmefurahia kuwa kanisani mwa Bwana. Unajua nilikuwa nimefikiri labda kulikuwa na mtu anawalazimisha tu kuja kanisani, so nikiongea na sauti nitawaudhi. Bwana asifiwe sana. Daktari Neli, karibu kwa nyumba ya Bwana. Daktari Karo, karibu kwa nyumba ya Bwana. Unajua hata leo mimi najifunza, unajua nilikuwa nimeishi kwa nyumba na mtu, lakini kuanzia Ijumaa nimeanza kujifunza mimi pia kuishi na daktari. Nilikuwa nimezoea kuishi na madamu. Natumainia Mungu aliyeniwezesha kuishi na yeye kama madamu miaka zaidi ya 23 atafanya nijue jinsi ya kuishi na daktari zaidi ya miaka 40. Kwa sababu mimi naamini tutamaliza a full century. Bwana asifiwe. Daktari Neli alisema mlikuwa mnamuombea kutoka wakati wa proposal. Naamini mpaka sauti zilikuwa a bit hoarse. Unajua kama hujazoea kushangilia, alafu kushangilia sana next day ukisalimia mtu unasema habari yako, sababu sauti imeenda. Daktari Karo pia alikuwa ananiambia hivyo nyuma, so ningewasihi tafadhali leo hata kama ulikuwa na mpango wa kwenda nyumbani mapema, tulia, tushukuru Mungu pamoja. Ukienda mapema utakuwa umekataa kushukuru Mungu na Daktari Neli na Daktari Karo. Nashukuru Mungu kwa Kwa upendo wenu, na sina la kusema ili kusema tu asante. Asante na tena asante. Mungu wetu ni mwema. Jana nilikuwa nasema umbali Mungu ametutoa, tumeuona wema wake. Na ni kweli penye Mungu ametutoa ni Mungu. Siwezi sema ni nini, lakini kusema tu ni Mungu. Sababu nasema hivyo, unajua watu waamini. Nikikwambia kuna wakati sikuweza kulipa karo ya shule, lakini Mungu alinilipia. Unajua nasema Mungu alinilipia kwa sababu wakati mwalimu mkuu alikuwa ameniweka njiani, anasema uende nyumbani, naibu wake alikuja na akasema wengine wote wanaweza enda, lakini huyu na nirudi class. Nilikuja kulipa hiyo karo kama nafanya kazi. Hiyo sio Mungu. Lakini wakati huo nilijua Mungu ndio Mungu wa uwezaji. Kwa hivyo ningependa tu kumuhimiza mtu leo, hata kama kuna kitu ulikuwa unapanga kutenda na unaona ni kama hakuna njia, Mungu anaweza. Chukua tu hilo jukumu na uambie Mungu, nimefika penye binadamu anaweza fika. Sasa wewe chukua over. Ukichukua over, Mungu akichukua over, mambo yanakuwa shwari. Nilikuwa nikimchekesha daktari juzi, nikamwambia, unakumbuka ile baiskeli yetu ya kwanza yenye nilikuangusha nayo kwa maji? Na tulicheka about it. Nikamuuliza, wakati huo ungeambiwa utakuwa daktari ungeamini? This God can take us far. And I want to encourage you that even you, God can take you far. And I believe the God we serve is a faithful God. Me, I have grown in three churches. When I was very, very young, I was a strong member of the Friends. They did their part. I became a member of Salvation Army, following my parents. They also did their part in their life. Then I joined CHRISCO. CHRISCO has also done its part in my life. But I can assure you that my transformation in life came with CHRISCO Church. And I believe that that God who has made that transformation in my life is able to make transformation in your life, in another person's life. If I were to testify about the past, I need an equivalent time as the past. Let me stop it there and tell you that God is great. And especially when you do things not out of being told, but when God just touches you to do things on your own. And in most cases when you do on your own, don't even tell people, let God do it. I don't know who donated the offerings, but I can assure you God is going to do something. And I want to assure everybody that has donated something, especially to this temple, God is going to do something in your life. God bless you so